Tumeitwa kwa sababu ya kuja kukamata na maaskari hapa.
Pamoja na miradi kiporo, kwanza ni muombe kiongozi wetu awe mwadilifu kwa wananchi wake, yaani asipandishe hasira. Akipandisha hasira, sisi wananchi ndo hasira zaidi, kwa sababu yote tunayoyazungumza, kwanza tumesakwa kwa shilingi 16,500 inatuuma. Wake zetu wamelala macho, wamekamatwa, wapangaji wamekamatwa bila sababu. Sisi tumesikia njoo bwana, mke wako amekamatwa yuko ofisini. Sasa tunahoji, halafu anakuwa mkali. Naomba tulie, tunataka haki yetu, na kama tunataka haki yetu, ni haki yetu hata kuhoji hizo miradi kiporo, kwa sababu hizo miradi kiporo tunazifahamu na tulizianzisha sisi, na kama tulianzisha sisi na tunajua fedha inayochangwa, je, imefikia wapi? Ndio maana mmoja akasema hatujui tunatoka wapi tunakwenda wapi, wala asiseme mwezi wa sita alisoma mapato na matumizi. Uongo. Yupo baba mmoja hapa ni barozi wake, wakati anasoma mapato na matumizi amechangisha 370,000 zikasoma shilingi 70,000. Huyo barozi akakasirika hapa, mkutano ulikuwa haukaliki. Wakatudanganya kwamba wanaenda kulifanyia research waione ile 300,000 imekwenda wapi. Hatujaitwa mpaka leo na 300,000 hatujui. Sasa wewe wananchi wanahoja, halafu nakuwa mkali. Tulia.
Kabla ya miradi mingine kutoka ngazi ya wilaya, kwamba tuanze na mradi kiporo, nilinukuu, tuanze na mradi kiporo halafu ndipo tuendelee na miradi mipya. Ila hajatumia miradi mipya, lakini naomba kulingana na maelezo aliyotoa na miradi mipya. Sasa miradi kiporo, mimi nikataka kuomba hivi kwamba tungelitambua miradi kiporo iliyopo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kitongoji, kwanza ni mingapi ambao tumeipaki kiporo, lakini pia nikatamani hii miradi kiporo tujue kwamba tumeipeleka tukaifikisha wapi na imekomea wapi na tunaanzia wapi. Maana tusipofanya hivyo tutaendelea mwenyekiti kuleta usumbufu wananchi, maana hatujui tunatoka wapi na tunaenda wapi na tunakomea wapi na tufikie wapi.
Kwa kawaida hatuwezi tukaanza na miradi mipya huku kiporo chetu bado kipo. Tumechanga pesa shilingi 16,500, lakini mpaka sasa leo shule haionekani. Je, tunapokuja kuanzisha miradi mipya tunaanzisha kwa mchango upi huku mingine bado hatujakamilisha?
Kabla sijaruhusu mikono, nikasema kwamba mradi tulionao ambao ni kiporo tuanzie huo. Sasa imeibuliwa ajenda ya mapato na matumizi. Ajenda ile nataka nijibu, nitakupa mkono. Sasa naeleza, unanyosha mkono, nayo yaeleza, nikiacha utayaeleza wewe. Ajenda hiyo ya kusoma mapato na matumizi ina wakati wake. Hebu kaa bwana, sijakuruhusu kwanza, unanyanyuka. Kaa, mufate utaratibu wa kikao. Kama hujaruhusiwa usinyanyuke.
Mimi ninaongea kama afisa mtendaji hapa. Alafu niombe sana, sawa? Hii tuende tuweze kufika tunapotaka kwenda, inabidi tusikilizane. Kama hatutasikilizana tutabaki kuwa ni makelele tu, jua linazama na tunaahirisha kikao, kunakuwa hamna ambacho tumefanyaje? Tumejadili. Bwana, mimi nawaelewa ni waungwana sana wana Lutozo. Sawa? Haya. Tulikuwa kwenye ajenda ya kutafuta mpango kazi wa kitongoji chetu. Katika mambo ambayo tumeyabaini hapa, tumebaini kuna mradi kiporo ndio ambao tunatakiwa kuupa kipaumbele kwa ajili ya kufanyiwa ukamilishaji.
Ambayo ni hiyo shule yetu tunayoiona hapo chini.